Mimi niseme tu machache sana. Ni declare interest kwamba hii kata inaitwa Kimnyak, eh? Me Kimnyak, Irkimunyak, Neru Munyana. Kumbe tunachojifunza, ukimpa mtoto jina zuri naye anakuwa mtoto. Ukimuita Logwaru naye Logwaru ndo lutu. Lakini ukimuita Naserian, ukimuita Losinyari, ukimuita Lemburis na kadhalika na kadhalika. Mimi naamini kwamba jina lina nguvu sana, hata katika maandiko imeandikwa. Tulishasema mwanzo, Mwalimu Marivei umefanya jambo jema na timu yako, wale mliokaa siku ya kwanza na kuiota ndoto hii na sasa inatembea kwenye miguu yenu. Mheshimiwa Diwani, wewe ni shahidi. Katika kata ambazo nimezitembelea ni kata ya Kimnyak, nafikiri ni namba 1. Katika kata ambao nina marafiki ni kata ya Kimnyak. Nimetuma kutoka Karatu na kijana anaitwa Cornelion Abraham Lengai shilingi 30,000. Sasa kwa niaba ya halmashauri yangu yote na ofisi yangu ya mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha ambayo imekuwa na ushirikiano mkubwa sana na Mheshimiwa Diwani, niseme naomba nitoe milioni 25.
Ongeza vigelegele. Wako wapi kina mama? Wapi wanaompepea? Mpepee, mpepee. Ongeza vigelegele. Aha. Walimu siwaoni wakimpepea mheshimiwa hapo. Milioni 25 sio mchezo. Wako wapi wanafunzi? Aha. Ongeza vigelegele. Mpepee na diwani. Kina mama tumpepee diwani wetu pia. Kazi yake ni njema sana. Asante.
Halmashauri oye! Halmashauri wapo hawapo? Wameguswa hawajaguswa? Jamani, halmashauri imeguswa, imeguswa. Kimnyak tupo,
Kwa hiyo
Kimnyak oye!
naomba niseme kwenye bajeti yetu hiyo ya halmashauri yetu pamoja na hayo mengine na ujumbe wote tuliokuja nao hapa, tumepanga kwenye bajeti yetu kwamba shilingi milioni 25 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wa Kimnyak wanakuwa sehemu salama, ili wazazi waweze kufurahia matunda ya watoto wa kike.
Kwa niaba ya afisa elimu sekondari, nasi pia tunatoa 150,000.
Makofi wapendwa, makofi na vigelegele.
Lakini hiyo sisi haitoshi. Tunamwahidi Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mkurugenzi hapo halmashauri, mwajiri, kwamba nguvu hizi za wananchi ambazo zimeonekana hapa siku ya leo, tutakwenda kusimamia taaluma katika shule hii ili kuleta tija, isije kuonekana wananchi wamechangia bweni lakini bado ufaulu ni hafifu, hasa watoto wa kike. Mwajiri, tunakuahidi tunakwenda kufanya kazi katika shule hii ya Kimnyak.
Msije mkacheza mkaambiwa na mwingine atapaka rangi angani, wakati hata kiatu chake hawezi kupaka rangi. Nisikilizeni vizuri, wanaokosa usingizi kwa ajili yenu ndio wanaotakiwa kuwa viongozi wa jamii hii. Ndoto ya Mheshimiwa Diwani ndio iliyokusanya dunia hii na ndio iliyotufanya kutoka mbali tukafika hapa. Mimi nina Mheshimiwa Diwani nakupongeza sana. Wewe nikija Kilombero kununua nyanya na vitu vingine na wakuta watoto wa Kimnyak na wengineo. Naomba wakina mama na wazee. Mindokia iriwangera inyi begwa amiri mfukoni tengalo Kilombero. Mindokia hongera inyi mfukoni begwa amiri momo tengalo inalo. Embo hongera inyi metoto niti ambe tumengisoma tenebere tokindai.
Hawezi kukusaidia mtoto anayekwenda kuuza nyanya na vitunguu. Hawezi kukusaidia, msaidieni asome. No yeyo tumekuwa nyuma miaka mingi sana. Kitotonyana arungana lemetiana kwa. Waacheni watoto sasa kwa kusaidiwa na mheshimiwa diwani wasome. Hii shule watasoma watoto wa makabila yote kwa sababu ni shule ya Tanzania. Lakini kazaneni na ninyi ili hawa kwenu pia wawepo kati ya wale wanaoshindana kusoma. Kwa sababu sitaki niwadanganye kwamba hii shule watasoma tu wa Arusha wenyewe. Watasoma na makabila yote ya Tanzania. Lakini ninyi jitahidini kwa sababu ninyi ndio mna kipaumbele. Mheshimiwa diwani, nakupongeza sana. Lakini nawapongeza mkurugenzi. Mimi nimekuwa mtendaji wa kata miaka mingi, nikafanya na kazi zingine, lakini taarifa iliyosomwa na kata ya Kimnyak ni ya msomi halisi.
Haya yaliyofanyika siku ya leo yamekuwa ya pekee sana kwangu mimi na kwa kata yetu nzima ya Kimnyak. Jambo hili limekuwa la kipekee, limekuwa la kihistoria. Lakini hata hivyo niseme kwamba, nisikilize hapo vizuri, nisikilize hapo vizuri. Niseme kwamba Mheshimiwa Diwani ameitendea mastazi yake, ameitendea haki. Mimi sikujua kwamba alikuwa na elimu ya kiwango hicho. Mimi sikusoma. Leo ukiniuliza kwamba masters inapatikanaje sijui. Ukiniuliza degree inapatikanaje sijui. Ukiniuliza diploma inapatikanaje sijui. Lakini wanasema mti mzuri utambulikana kwa matunda yake. Kwa hiyo leo tunaweza kuitambua elimu ya Mheshimiwa Diwani kwa haya yanayofanyika ndani ya kata ya Kimnyak, na ninaamini kwamba makubwa na mengi yataendelea kufanyika, na tutakuombea Mungu akupe maisha marefu Mheshimiwa Diwani kwa ajili ya kazi nzuri unayoifanya katika kata ya Kimnyak.
Waheshimiwa wengi wamezungumza hapa kuhusu watoto wanaokwenda sokoni kuuza ndizi. Naomba niwahakikishie kwamba kama viongozi wa kata ya Kimnyak, kama kamati ya maendeleo ya kata ya Kimnyak, tutahakikisha kwamba watoto hawa wanaokwenda sokoni kuuza ndizi ukweli itakoma. Na niwaombe wakuu wa shule za msingi, tunaomba mtupe ushirikiano kwa wao watoto ambao hawaendi shule kwa wakati na ni watoro wa rejareja, naomba tupate majina yao. Na kwa hawa wengine ambao wanakwenda masokoni kwenda kuuza ndizi na hatujui kwamba wanaenda kuuza ndizi wanakwenda kufanya nini, tutajitahidi kukaa na kamati ya maendeleo tubuni namna gani ya kufanya tuweze kubuni VETA kwa ajili ya kuwaweka vizuri swala la kujifunza cherehani ili tuweze kuwapata hao ambao wanaenda kujitafutia huko sokoni, kwa sababu wanapokwenda sokoni unajikuta wanapata vishawishi vingi kulingana na mazingira wanaoishi manyumbani mwao.
Kweli jambo hili tulipolipata kule ODC kwa mheshimiwa wetu, tulimuunga mkono kwa 100% kwamba tutatembea mguu kwa mguu ili kuweza kufanikisha hili, na Mungu leo amelibariki, amelifanikisha. Kwa kweli tumempata Musa. Musa alipowavusha wana wa Israeli, leo sisi ni wana wa Israeli tumevuka.
Basi kwa niaba ya wamama wa Kimnyak, sisi tunasema asante kwa mgeni rasmi aliyekubali kuja kuungana nasi katika kata yetu ya Kimnyak. Basi tunashukuru sana wote mliotuunga mkono, na ninaamini kwamba wamama tutaenda kufanya kazi tena, maana kazi haijamalizika, ni kwamba tumeanza tu msingi. Amen.
Niwashukuru wakina mama wenzangu ambaye baada ya sisi kuwaza kwamba tunahitaji bweni la watoto wa kike, wakina mama niwapongeze sana kwa sababu mliitikia kwa mwitikio mkubwa sana. Ninajivunia kusema hivyo kwa sababu na mimi ni mwanamke. Na ninajivunia kusema hivyo kwa sababu wahanga wakubwa wanaokutana na changamoto ni watoto wa kike. Kwa hiyo na mimi nasema hivyo kwa ujasiri mkubwa sana kwa ajili ya kuwapongeza wakina mama kwa sababu ya kukubali kwamba sasa ifike mwisho watoto wa kike wakapate kwenda kufikia ndoto zao. Lakini pia niwashukuru wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kunyoosha mikono yao, kugusa mifuko yao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi siku ya leo inaenda kukaa vizuri kwa ajili ya kuchangia michango kwa ajili ya kwenda kuanza bweni letu la wasichana. Lakini pia niwashukuru walimu wa shule Niwashukuru na wote ambao wameshirikiana pamoja na sisi, wameshirikiana na Mheshimiwa Diwani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi tumeenda kufikia malengo. Lakini niwaombe niseme kwamba kwa kweli ni kwamba tumeanza kazi. Huku mbele bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo pindi ambapo tunaenda kuitana tena, ninawaomba tukapate kwenda kuitikia.
Lakini kipekee ni kushukuru sana baba yangu Mheshimiwa Balozi Mstaafu Ole Njoolay. Kwa kweli una moyo wa pekee. Yule baba tulipomwendea nyumbani kwake akasema yeye ni mdau wa elimu, hajatuambia nendeni nifikirie. Alisema tu kwamba hata nikikosa ya watu wengine nitakuja mwenyewe. Tumpigie tena makofi. Na ukweli alikuwa hajisikii vizuri, lakini alikuwa na moyo. Na baba, Mungu aendelee kukutunza. Kipekee tunakushukuru sana na Mungu aendelee kukubariki. Lakini washukuru wote, hili zoezi linaendelea na tutaendelea kufanya kazi. Niwaahidi tu kwamba usimamizi wa kila kitu uko sawa. Saa zingine tunatumia vya kwetu, wala hata hatujui kata kwanza haina chochote, haina. Uko ndio ukweli. Hata tukikaa kwenye kikao tukinywa chai au soda, ina maana tunanunua wenyewe. Kwa hiyo mtuamini tu kwamba kila kitu tutakifanya, na mengi tumeshafanya. Nafikiri mmesomewa taarifa.
Kazi ni kwa walimu sasa. Umeona juhudi ambayo wazazi wetu, tunachoomba mwaka huu ionekane kile kilicho chema, ili tuendelee kuwa na morali ya kujenga bweni. Kwa hiyo ina maana kwamba walimu, ule mwendo ambao mlikuwa umeanza, muongeze spidi. Na sisi bodi nafikiri tunawaahidi ya kwamba tutaendelea kubanana kweli kweli, hatutaachia nafasi, tutahakikisha kwamba lile linalotakiwa kufanyika limefanyika.
Harambee hii imenishangaza sana, imenitoa kimasomaso, Waswahili wanavyosema. Zaidi sana, sio kwa kiwango cha kilichochangwa, lakini kwa ule moyo wa watu kutoa. Naomba tujipigie makofi kwa kweli. Yaani sasa hivi sio ni nadra kuona watu wanachangamkia harambee, wanakuwa mstari wa mbele kabisa kama mlivyofanya leo. Na zaidi sana akina mama mmetia fora kweli kweli. Kama wanavyosema siku zote, kina mama ni jeshi kubwa. Tuwapigie makofi sana sana kina mama. Lakini pia yani jinsi harambee hii ilivyokuwa so involving. Mimi sijawahi kwenda kwenye harambee ambayo na watoto wa shule nao wamechangia. Jamani, tuwapigie makofi. Yaani kwa hiyo ninachotaka kusema ni ule moyo, kujenga ile spirit ambayo ndio Watanzania tunapaswa kuwa nayo mahali pote, spirit ya kujitolea, spirit ya kuchangia. Hiyo nimeiona hapa. Ni siku nyingi sana sijaiona hii spirit. Sasa nimeiona hapa Kimnyak, nawapongeza sana. Ule moyo, kujenga ule moyo wa watu kuthamini kwamba kuchangia maendeleo ni sehemu yao is very very important. Ndivyo tutakavyosukuma gurudumu la maendeleo. Mimi huwa nawapa watu mifano. Kwa mfano, mimi na hakika halmashauri imejitoa kiwango hiki, napenda na niwapongeze sana. Milioni 25 ni hela nyingi sana, lakini ni kwa sababu wanaona mnakazana, nyewe wenyewe mnakazana kabisa. Ninakumbuka nilipokuwa mkuu wa mkoa nilifanya mambo mengi mengi, Ikiwa ni pengine kukarabati na hospitali ya Mount Meru. Wakati ule serikali haina pesa hata kidogo, lakini tukawa mobilize watu, taasisi wakachangia, wakakarabati hospitali ile ya Mount Meru. Wakati ule hakuna hata sentano ya serikali, ni watu wenyewe. Sasa mabalozi wanapokuja Arusha, na Arusha ni mji wa kimabalozi, nikiwapeleka pale, wanapoona kazi wananchi wanayofanya, unakuta balozi labda wa Denmark anasema basi na mimi naweza nikachangia kujenga laboratory. Balozi wa Japani akaniambia kitu gani ambayo ni very pressing ambayo unaweza ukanipa nikabeba. Nikaambia mortuary. Ndio Japani ndio wamejenga ile mortuary kubwa yenye vyumba 50 ambayo ni kubwa Tanzania nzima, nadhani mpaka sasa hivi, labda Mloganzila wapi huko lakini mpaka majuzi ilikuwa ndio modern mortuary kuliko zote, kwa sababu wameona spirit ya wananchi wenyewe kujitokeza na kufanya kuleta maendeleo yao. Kwa hiyo wakajenga, wakaweka na zile cubicles za kuhifadhi, za cold rooms za kuhifadhi mali. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba mtu akiona unakazana ndio anakuja kutoa msaada. Kama unabaki tu kuombaomba lakini haoni juhudi zako, basi ananyamaza. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, endelea. This is the best spirit. Hii ndio haswa spirit ya Mwalimu Nyerere ya kujiletea maendeleo, and then on the way watu wanaona huyu tumshike mkono kwa sababu ana moyo ule wa kuleta maendeleo. Kwa hiyo mimi napenda sana nirudie kushukuru sana sana sana. Nimeona spirit ya ajabu kabisa hapa ambayo sijaona kwa muda mrefu. Nawapongeza sana wana Kimnyak. Mkienda namna hii mtamaliza hostel, mtaingia kwenye kitu kingine, mtajenga, mtaingia kwenye kingine, mtajenga, mtajenga. Kimnyak inaweza ikawa ndio eneo la kujifunzia. Baada ya kusema hayo, taarifa hapa inaonyesha kwamba tumefanya kazi kubwa. Vifaa vilivyoletwa mpaka leo, tofali 4321, simenti mifuko 63, mawe lori 6 tani 7, mchanga lori 6 tani 7, kokoto lori 3 tani 7, nondo kadha wa kadha zipo za milimita kadha wa kadha zimeshaletwa, jumla zote karibu nondo 40. Na vifaa ambavyo ni ahadi ni simenti mifuko 97 na matofali 800 na mchanga lori 2 na mawe lori 2 na kokoto lori 1 na nondo kadha wa kadha milimita mbalimbali karibu 10 na 26. Fedha zilizopatikana ni milioni fedha zilizopatikana na ambazo zingine zimeshawekwa benki, jumla ni milioni 13,229,000. Ahadi jumla ni shilingi milioni 37,860,000. Kwa hiyo jumla kuu ya ahadi na kesh ni 57 milioni laki 51,089,000.
Makofi mengi sana.